Kwamba hautoniacha maisha yako yote hapa duniani.
Baby, mimi nakuahidi sitakuacha maisha yako yote. Nakupenda sana. Sitakufanyia kitu chochote cha kusema kukuacha.
Kweli mpenzi wangu?
Kweli.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Katika dunia hii, wewe ndo mwanamke pekee nayekupenda kwa moyo wangu wote. Hakuna mwanamke mwingine ambaye kwenye moyo wangu anazunguka zaidi yako.
Kweli Mai?
Ya, ni kweli. Na kila siku hata nikilala ndotoni hauishi kunijia. Yote ni kwa sababu nimekuzoea na moyo wangu nakupenda sana.
Sawa Mai, nakupenda pia.
Naomba ahadi yetu tuitimize, na kama utaniacha, ahadi zote ambazo nishakuahidi sina sehemu ambayo itanifanya nizitimize. Nitaumia sana kama siku moja utaniacha kipenzi changu, kwa sababu wewe ndo chaguo la moyo wangu.
Mai, sitakusumbua kuruhusu uingie moyo wako, japo na mimi nakupenda pia. Naamini.
Nafurahi sana kusikia hivyo, na kama utaendelea kunipenda kiasi hiki, siku moja nitakuvalisha pete ya uchumba.
Sawa.
I gave you my heart with no conditions. I trusted your words, no suspicion. But you turned love into a prison. Now I'm crying in this lonely vision. You said you'd stay, you said forever, but forever turned into
Hapa kama wa kike vile.
Ama umependeza kweli.
Hebu ngoja nijiangalie kwenye jicho lako.
Jiangalie, unaonaje?
Ah, wa kike. Wa kike mtupu yani.
Umependeza.
Hamna bana. Mai, kuna wimbo bana mimi nataka nikuimbie.
Eh, wimbo gani?
Wimbo tu wa upendo, wa mapenzi yetu mimi na wewe.
Hebu imba, nitaenjoy nikisikia ukiniimbia.
Yeah, ngoja sasa nitengeneze ka sauti. Mapenzi ya kweli hayaishi, moyo wangu ni wako. Nilipokuona kwa mara ya kwanza, moyo wangu ulisimama. Sauti yako ni nyororo kuliko pepo wa asubuhi. Tabasamu lako linaniambia karibu nyumbani, na kila nikikuangalia najua hii si ndoto, ni kweli. Wewe ni zaidi ya ndoto yangu, najiona mwenye bahati kukupata. Umeona Mai?
Eh, unajua Mai. Ah, asante kwa kuniimbia nyimbo nzuri.
Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia.
Unajua hii nyimbo nimejifunza kwa ajili yako. Mimi ndo Jay Melody wako bana.
Because of love, niliumia mpaka sina nguvu. Because of love, moyo wangu umevunjika na maumivu. Because of love, machozi yananyesha kama mvua na kuachia huru, lakini bado nakupenda, kweli nakupenda. Nilikuwa nakuombea kila siku, usiku na mchana, lakini wewe ulikuwa na nafasi nyingine moyoni mwako. Nilikukumbatia kwa nguvu zote, hata nikijua ukweli. Sasa nimebaki na hisia tu za kuumia bila mwisho. Niliamini kwako ni wa pekee, lakini ulikuwa ni hadithi. Mapenzi yako ni mchezo, na mimi nilicheza kwa dhati. Sasa najifunza kuwa upendo sio kila mara ni salama, na kila mara moyo ukivunjika, machozi yanakuwa wimbo. Because of love, niliumia mpaka sina nguvu. Because of love, moyo wangu umevunjika na maumivu. Because of love, machozi yananyesha kama mvua na kuachia huru, lakini bado nakupenda, kweli nakupenda. Ningeweza kurudisha wakati, ningeepuka maumivu haya, lakini moyo hawezi kusahau hata unapojaribu. Najua nitajiponya hata kama sasa nashindwa. Upendo kweli ni mzito, lakini lazima niushinde.
Nimejifunza kujiamini tena, hata ukinitia doa na hata nikiwa peke yangu nitajenga upendo mpya. Sitasubiri tena kwa machozi wala kwa maneno ya uongo. Nitaamka na kuishi maisha yangu kwa nguvu ya kweli. Kwa sababu ya upendo nimepata somo la maisha. Usaliti ubaki moyoni, lakini huwezi kuacha kupenda. Nitaendelea kusafisha moyo wangu hata ukikata tamaa, kwa sababu mapenzi ni moto, lakini yanachomeka na kuponya. But because of love, I lost myself in you. Because of love, I believed it was true.
Shida nini?
Da, jamaangu, wewe acha tu. Unajua kuna baadhi ya watu walikuwa wanadai kwamba wanawake ni miongoni mwa viumbe wabaya sana. Mimi sikuwaelewa kwa sababu kwa upande wangu mwanamke wangu alikuwa ananipenda sana na niliamini hilo, lakini nikiwa katika matembezi yangu nikamuona yupo na mwanaume mwingine. Alikuwa na mwanaume mwingine. Sikuamini macho yangu. Nilimtazama, moyo wangu uliumia, uliumia Maganga.
Da, pole sana mwanangu. Hii yote kwa sababu ya kupenda penda sana. Mnajifanya mnajua sana kupenda nyinyi. Yaani mnajifanya mnawajua sana nyinyi wanawake, yani mnatongoza tongoza tu yani. Hivyo ni nani kwanza? Ni demu yupi huyo?
Ina maana humfahamu hata demu wangu.
Ni nani? Niambie ni nani?
Anyway,
Kama vipi twende tukanandi tukamtembezee vibao yule.
Maganga, hii sio issue ya utani, ni serious na ninaumia ndani ya moyo wangu. Moyo wangu unauma. Hivi unajua kuuma? Moyo wangu unauma Maganga. Tambua yule mwanamke ndo alikuwa mwanamke wa pekee yake. Yaani nilikuwa nampenda, ni mwanamke huyo huyo kwenye maisha yangu ndo nilikuwa nampenda. Lakini vitu ambavyo ananifanyia, just imagine, namuona yupo na mwanaume mwingine wanakumbatiana Maganga. Na juzi kati tu ametoka kunipa ahadi nyingi.
Sasa sikia. Tulia sasa. Wewe umekuja, wewe umenifuata kuniomba ushauri, si ndio? Sasa sikia, mimi cha kukushauri hapo cha kufanya, mtafute, mpigie, umuite, ukae naye, ongee naye vizuri, umsikilize pointi yake ni ipi. Punguzeni kupenda. Nyinyi mnajifahamu mnajua sana kupenda. Punguzeni kupenda wazee. Wewe cha kufanya, mpigie simu muite. Alafu uje uongee naye, uzungumze naye vizuri. Sawa?
Maganga,
Mapenzi haya.
Maganga, ukimwona mtu amejinyonga kwa sababu ya mapenzi usishangae.
Huo ni ujinga.
Ujinga.
Huo ni ujinga. Utajinyongaje kisa mapenzi? Shamba huo. Sikia, wewe cha kufanya, mimi kama nilivyokushauri, wewe mtafute, mpigie simu, uongee naye, umsikilize. Alafu kama vipi akileta dharau, achana naye, kwani wanawake wapo wangapi?
Hebu angalia, angalia. Huyu ndo mwanamke niliyekuwa nampenda.
Alafu alikuwa na huyu mshamba huyu. Okay.
Hawa ndo wanawake kaka.
Hao ndo wanawake kweli.
Maganga, mimi nashukuru kwa kumenishauri. Mimi nitampigia simu nimsikilize. Je, yupo upande wa nani?
Na wewe sasa itakuwa upunguze kulialia, wewe ni mwanaume, kaza. Sawa? Punguza kulialia, unalilia kisa mapenzi. Demu kama hakutaki achana naye. Yeye cha kufanya mpigie kwanza umsikilize pointi yake ni ipi. Kama vipi wewe achana naye yule.
Kwani basi poa, nitampigia maana tunakoelekea mwisho utaendelea kuniumiza tu.
Wewe uumize nini? Umeshaumizwa tayari. Ah, nenda bana.